Namshukuru Mungu tena kwa wakati huu ambao tuko nao. Tumekuwa tukijifunza somo linasema jinsi ya kupona magonjwa yote. Tumepiga hatua, tumeenda. Nikakwambia Biblia inayo ahadi ya mtu kufunguliwa na magonjwa mbalimbali aliyonayo. Lakini nikakwambia kwamba pia afya ni kitu cha msingi sana, sababu hata kama uwe na malengo mengi mazuri, lakini kama afya ya mtu itakuwa haiko sawa, ni ngumu kutimiza malengo yake. Haleluya. Tukaona kwamba Yohana aliweza kumwandikia mtu mmoja anaitwa Gayo, akimwambia, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa katika afya na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa tunaanza kuona kwamba yako mapenzi mbalimbali ya Mungu kwamba mwanadamu awe na afya iliyo njema, mwanadamu awe mzima. Na mwanadamu anapokuwa mzima, manake ndipo ambapo anaweza kuyatimiza mapenzi ya Mungu ama kuweza kutenda kazi za Mungu. Kwa hiyo magonjwa ni shambulizi ambalo adui anaweza akaliachia ndani ya mtu ili tu mtu huyu aweze kuondoka duniani na yale aliyokusudiwa kuyafanya yasiweze kufanikiwa. Bwana apewe sifa sana. Tukaona maandiko kadha wa kadha ambayo yanaonyesha ahadi za Mungu kwa habari ya mwanadamu kuweza kuwa mzima, na nikakwambia nitakuletea siku moja maandiko ambayo unaweza ukawa na akili kwa habari ya afya yako. Moja ya maandiko ambayo tuweza kuyasoma, tulisoma Zaburi ya 103 mstari wa 3 inasema, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa unaanza kuona kumbe Mungu anatusamehe, lakini pamoja na kutusamehe katika maovu yetu, lakini bado anamponya mtu na magonjwa. Kwa nini mtu aponywe magonjwa? Kwa sababu ukiwa mgonjwa, tumeweza kuona watu tofauti tofauti. Inawezekana umefanikiwa katika maisha ya mwilini haya ambayo tunayoona, ambayo kila mwanadamu ana namna ambavyo anayasumbukia, lakini bado mtu anaweza akawa na mafanikio haya mwilini, lakini akawa ni mgonjwa. Kwa hiyo kufanikiwa katika mwili na mtu kuwa dhaifu, yani huoni faida yoyote. Kuna watu leo wana matatizo unakuta ya figo, wanatafuta mpaka namna ya kuweza kununua figo ya mtu mwingine ili waweke ndani yao. Lakini leo pia tumeweza kuona ziko biashara mbalimbali zinafanyika za viungo vya watu. Kwa nini watu wanafanya hivyo? Kwa sababu watu wanatafuta uzima. Kwa unaanza kuona uzima ni kitu cha msingi sana. Mtu anapokuwa mzima, lakini anapokuwa na Mungu na anapokuwa mzima, ana uwezo sasa wa kuwa na mipango kwenye maisha yake na akaanza kuchukua hatua za kuweza kutimiza, kwa sababu ni mzima. Na ndio maana hata mtu anapotaka kuajiriwa kwenye makampuni, kitu cha kwanza wataangalia mambo yote, lakini mwisho siku, hata kama uwe na elimu kubwa kiasi gani, hata kama una ufaulu kiasi gani, uwe na ujuzi kiasi gani, lakini bado watakuja kufanya check up ya mwili, kwa maana kwamba kuangalia kwa habari afya ya huyu mtu. Huyu mtu ni mzima, hana tatizo lolote. Kwa nini? Manake nafasi unayoiomba wao wanatarajia zaidi utakapokuwa kwenye kampuni ufanye kazi ya uzalishaji Ila usiingie pale ukiwa na matatizo, maanake watashindwa kufikia kwenye malengo ambayo wao wameyakusudia kupitia wewe, kwamba uingie pale uzalishe ili kampuni ipige hatua. Kwa unaanza kuona kumbe kuna watu wanakosa ajira kwa sababu ya afya zao kutokuwa sawa. Sasa unaanza kuona kama kanisa kumbe kuna umuhimu, tunaomba pengine tufanikiwe, tunaomba pengine tupate baraka, lakini je, tunakumbuka kwa habari ya afya zetu? Kwa sababu adui yupo kazini. Na leo hii dunia imeenda mbali sana. Hofu ya Mungu haipo, watu wamejali fedha. Kiangalia mfano kwenye utawala uliopita wa Magufuli, vitu vingi sana aliweza kuvibainisha na kusema hiki hapana. Yeye alibaini hata sukari inayoingizwa nchini nyingine ina matatizo. Akasema sukari ipo inasababisha matatizo kwa watu. Kwa wababa akasema inasababisha wanapungukiwa na ule uwezo wa mtu kuitwa mwanaume. Kwa akapiga marufuku. Unaanza kuona kumbe hata kwenye vyakula kuna vitu vinaletwa vinakuja kumzuru mwanadamu. Mafuta hivyo hivyo, kuna mafuta akasema hapana. Kwa nini? Yana chemical fulani hivi ambazo zinaleta madhara. Sasa unaanza kuona na kwenye nchi pia, kama kusipokuwa na kiongozi mwenye hofu, kiongozi ambaye anataka wananchi wake waweze kuwa salama, maanake bado tunaweza kujikuta vyakula tunavyovitumia si salama, kukokuta ndani ya mtu vinaleta madhara. Na ndio maana kwenye nchi kama nchi yako makampuni ambayo yamewekwa kama vile TBS kwamba yanadhibiti ubora wa bidhaa, yanaangalia yapo yanayosimama kwenye vyakula, kwenye vitu mbalimbali. Kwa nini wanaangalia ubora? Ili mtumiaji ambaye ni mimi na wewe tusiweze kuzurika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini yote hayo nani ajuae? Kwa hiyo tunapokuwa na Mungu zaidi na kutembea naye, yeye anakuwa msaada wa kutuepusha na mambo mbalimbali ambayo pengine yataleta maafa kwenye maisha yetu. Mstari wa 4 anasema, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji la fadhili na rehema. Kwa hiyo unaanza kuona uhai wa mtu unaweza kuwa hatarini, si kwa ajali tu, si kwa mtu kujitakia, lakini magonjwa pia yamekuwa ni chanzo cha uhai wa mtu kuwa hatarini. Kuna watu sasa hivi yani kabisa anaona kwa ugonjwa huu haiwezekani tena, madaktari washasema kwamba mimi nitakuwa ni wakufa. Wengine wameambiwa ugonjwa huu ili uweze kutibika unatakiwa uende nchi fulani. Nchi hiyo ukiangalia fedha inayotakiwa ni fedha nyingi. Nani anayeweza kukusaidia usiyekuwa na fedha? Lakini wako ambao pia wamekwenda kwenye hizo nchi wakiwa na fedha kwa sio tatizo, lakini wamekwenda wazima, lakini wamerudi wakiwa tena hawana uhai. Kwa unaanza kuona hata kama uwe na fedha, fedha inaweza ikashindwa kufanya kile ambacho mtu anatamani. Lakini yuko Mungu ambaye tunamtumainia, yeye anaweza yote. Kimwangalia Lazaro, alikuwa amekufa kwa muda wa siku 4, manake kiko ambacho kilipelekea aweze kufariki. Lakini Bwana alipofika pale, haijalishi alikuwa na siku 4, haijalishi alikuwa ananuka, Yesu akaweza kurejesha uhai wa nani? Wa Lazaro. Kwa unaanza kuona kwamba uhai ni kitu cha muhimu sana. Tufanye yote, lakini hatuna budi kuendelea kumsihi Bwana na kumwomba Bwana kwamba uhai wako uweze kuwa salama, ama afya yako iweze kuwa salama. Leo kuna vitu ambavyo vipo, lakini pia kumbe hapa tunapoomba kwa habari ya afya zetu, ni lazima pia tuombee nchi, viongozi wanaotawala walio kwenye mamlaka. Kwa maana nyingine, wasiruhusu tu vitu vikaja, wawe na hofu ya Mungu, kwani hivi vitu vinavyokuja huku vinazuru. Kumbe unaweza ukawa unatumia sukari, unatumia bidhaa yote, ndani yake si njema, ndani yake ina madhara. Nani ambaye anaweza akasimama mwenye hofu ili kuhakikisha pia tunakuwa salama. Leo wanadamu wamekuwa na mawazo mabaya sana. Wakati mwingine mataifa mengine yanapanga kuangamiza nini? Mataifa mengine haya yaliyo machanga ambayo bado yana hali ya utegemezi. Tumeona vitu vingi vinaweza vikaletwa kwenye nchi husika, nchi fulani, lakini hivi vitu vikawa vina madhara kwa utumiaji. Tumeona mambo mengi sana yakibainishwa miaka ya nyuma kwamba haya mambo ama bidhaa iliyoingia nchini ina madhara, na tumeshuhudia vitu vingine vilikuwa vinateketezwa kwa moto. Ukiangalia mfano corona wakati imekuja, vifaa ambavyo vilikuwa vinaletwa kupimwa ndio hivyo pia vina matatizo. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba wanadamu pia tumefikia mahali ambapo sio pazuri. Leo hii mataifa yanatengeneza matatizo ili yauze madawa. Yaani mtu anatengeneza tatizo lakini pia anatengeneza nani na tiba ya tatizo. Kwa nini anapanda? Ukiangalia taarifa za habari Bukoba vijijini, jana watu 7 wameugua ugonjwa ambao mpaka sasa hivi hujafahamika. Wanatokwa na damu kwenye miili yao, wanatokwa na vitu puani, lakini katika hao 7 watu 5 wamekufa. Ugonjwa ufahamiki ila umelipuka, damu inatoka, mapigo ya moyo yanashindwa kufanya kazi. Lakini hii ni nini? Kwa unaanza kuona ni nini? Kwa kuna wakati matatizo yanapandwa, tatizo linaachiliwa. Kama corona, unaona kwamba ilitengenezwa tu na likaachiwa likafumuka dunia nzima. Kwa nini? Watu wamejipanga ili wafanyaje? Watengeneze fedha. Kwa hiyo leo matatizo yanatengenezwa. Kuna matatizo yanatengenezwa kabisa, mtu yampate ili mtu mwingine anufaike, yeye anakuwa amejipanga. Kwa hiyo hivyo hivyo hata ufalme wa giza na wenyewe unatengeneza matatizo kwa watu ili wapatikane watu watakaokwenda kwenye hizo madhabahu kutafuta nini? Tiba. Kwa hiyo unaanza kuona yako magonjwa ambayo yanatengenezwa kabisa na wanadamu, yanaruhusiwa yaje. Bwana pesa sana. Kwa hiyo tumekuwa na wiki ambayo tumezungumza sana kwa habari ya magonjwa mbalimbali na tunaendelea tena. Lakini leo tunataka kuangalia kwamba imani ya kuponywa magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwamba ili mtu apone tatizo alionalo lazima awe na imani. Imani ndio inayomsaidia mtu kutoka kwenye tatizo. Haleluya. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini kwa imani tunaweza kumpendeza nani? Mungu. Kwa hiyo imani inakufanya umpendeze Mungu, lakini pia imani itakufanya uweze kuishi. Bwana pesa sana. Maandiko yanasema mtu mwenye haki, mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Haleluya. Hebu soma kitabu cha Yakobo 1 sura ya Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Tuone hapo maandiko yanasemaje. Biblia inasema ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Aha. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Haleluya. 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 Kwa ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Kwamba tunapoomba manake lazima tuwe na imani, usiwe na shaka. Ukiwa na mashaka, Biblia inafananisha kwamba mtu mwenye mashaka ni kama vile mawimbi ya baharini. Upepo ukija manake linapeperushwa huku na kule. Lakini unapokuwa na imani kwamba okay, kweli nina tatizo, lakini huyu Mungu ni Mungu anayeweza. Unaanza kumtafakari Mungu, uwezo wake, namna ambavyo ameumba mbingu hii, namna ambavyo wewe umekuja duniani. Viko vitu vingi sana ambavyo havijafanywa na mwanadamu. Unapotafakari uwezo wake na maandiko ambayo yana ahadi za uponyaji na namna ambavyo watu mbalimbali walivyoweza kuponywa, unaanza kuona aha, Imani yako inajengeka na kuanza kuona kwamba kumbe inawezekana tena kuweza kuwa mzima. Kwa hiyo imani ya mtu inasababisha mtu aliye na tatizo aweze pia kupokea uzima. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Maanake mtu akiwa na mashaka hawezi akapokea kitu kwa Bwana. Bwana pesa sana. Maanake mashaka yanakunyima kile unachokitaka. Mashaka yanamfanya mtu asipokee uzima. Kwa nini? Ana mashaka. Na ndio maana wako watu ambao wao tangu kuzaliwa kwao wanaamini sana mambo ya kishirikina. Kwa nini? Wamekuzwa kwenye mazingira hayo, imani yao ipo huko, hawaamini katika Mungu. Kwa hiyo ukiamini katika Mungu kwamba tatizo nilionalo inawezekana itakuwa. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia, Ezekiel, yeye aliugua, na alipougua sana akawa yuko kitandani, lakini Bwana akaagiza nabii wa Bwana, akamwagiza Isaya, nenda. Akafika mpaka pale, akamwambia tengeneza mambo ya nyumbani mwako, la sivyo utakufa. Manake alikuwa mgonjwa. Kumbe wakati mwingine magonjwa yanaweza akaja kutokana na maisha ya mtu alionayo. Manake hujaenda sawa na Mungu, linaingia tatizo. Lakini Mungu ana uwezo wa kuingilia kati kwenye hilo tatizo. Anakuja kabisa anakuambia acha haya, acha haya. Na ake usipoacha, manake mbele iko shida. Kwa hiyo huyu mtu aliposikia anaambiwa na nabii wa Bwana, haleluya, yeye alichukua ule ujumbe akaufanyia kazi, akaanza kumwambia Mungu, akimkumbusha mambo mbalimbali ambayo ameyatenda. Lakini pia yeye aliamua kushika ule ujumbe alioambiwa, alioamini, na akaanza kufanya toba. Manake hakuwa na mashaka, aliamini kwamba yamkini kweli kuna mambo ambayo kwenye maisha yake hayajakaa sawa, akaanza kufanya toba. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza akanapita kwenye ugonjwa, inawezekana maisha aliyoyaishi yakaleta tatizo, lakini wakati huu wewe uko hapo, popote pale ulipo, inawezekana unafuatilia, unatazama, inawezekana kabisa kweli chanzo cha tatizo ulionalo, ugonjwa, ni mazingira fulani uliyoyapitia. Lakini sauti hii unapoisikia, inawezekana mimi ni mjumbe ambaye Bwana ameniagiza nije kwako kwa njia hii. Haleluya. Kama ambavyo Ezekiel aliambiwa tengeneza mambo. Maanake hata wewe ukitengeneza mambo yako, ukamrudia Bwana na ukasimama kwa imani, yale ambayo unayapitia, inawezekana ni magonjwa ya moyo, inawezekana ni figo, inawezekana ni presha, inawezekana ni kisukari, inawezekana ni pumu. Yako magonjwa mengi sana, inawezekana ni bandama, inawezekana ni ini. Yako magonjwa mengi sana ambayo sasa hivi yanazunguka, ambayo yanawaua wanadamu walio wengi. Bwana pesa sana. Imani ndiyo daraja la kupitia ili uweze kupokea miujiza kwa Mungu. Kwa hiyo imani ni daraja ambalo mtu anavuka kwenda kupokea muujiza kwa Mungu. Ni sawa kana unaambiwa hapo mbele muujiza wako upo uponyaji, lakini uweze kupita hapa katikati, manake kuna daraja ambalo litakuvusha ili uweze. Kwa maana nyingine, kama hujawa na imani, manake pana uwazi, na kwenye uwazi huu manake inawezekana kuna mto ama tuseme kuna bahari. Sasa ile imani ulionayo, manake unaanza kujenga kivuko kitakachokufanya upite kwenye yale maji salama kwenda kuchukua muujiza wako ulio ambao Bwana ameuandaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haijalishi, inawezekana kabisa kwamba mtu umeombewa kwa muda mrefu lakini hukuwahi kupokea. Inawezekana ishi ilikuwa ni imani, lakini unapojenga imani yako kwa wakati huu kwenye yale ambayo unayapitia, Mungu ana uwezo wa kutengeneza muujiza kwenye jambo lolote ambalo mtu analipitia. Na ndio maana ukiangalia kwenye huduma nyingi za deliverance, watu wanaopokea kwa maeneo hayo, watu huanza kufundishwa masomo ya imani, zinajengwa imani zao. Maanake mtumishi wa Mungu anapokwenda kukutana naye, Akiweka mkono huyu mtu tayari imani yake imeshakuwa, yuko tayari kupokea. Hivyo hivyo kwenye maeneo tofauti tofauti kwenye maisha yetu, imani inatupa kile ambacho tunakihitaji. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 5:25 mpaka 33, unakutana na habari za mwanamke ambaye yeye miaka 12 alitokwa na damu. Katika miaka 12 alitokwa na damu, manake alipita huku na kule. Biblia inasema alikuwa na vitu vingi, lakini aliviuza. Kwa nini aliviuza? Ili tu aweze kupatiwa matibabu. Lakini pamoja na yote hayo, mali zake zote ziliisha. Lakini Biblia inasema hakuweza kupata nini? Uzima wowote. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana tatizo linapokuja linamfanya mtu afilisike, na magonjwa pia yamefanya watu wafilisike, watu wauze mali walizonazo, watu waingie kwenye mikopo wakitafuta uzima. Mtu anasema bora niuze kila kitu niwe na uzima, nikiwa na uzima nitatafuta tena. Kwa nini? Anaamini kwamba nikiweza kusimama, nikiweza kutoka kwenye hili tatizo, hivi ni vya kutafutwa. Unaanza kuona mali ni za kutafutwa, lakini uzima, ndugu yangu, ni zawadi ambayo Mungu anatupa. Kwa hiyo hatuna budi kutokuichezea. Huyu mwanamke ili apone akajenga imani. Manake Yesu siruhusi kuchangamana na hawa. Manake mimi ni mgonjwa. Mtu alipokuwa mgonjwa wa hali kama ya huyu mwanamke, alikuwa haruhusiwi kuchangamana na watu wengine, alikuwa anatengwa. Yeye akapata wazo, akasema nitajipenyeza tu, nikijipenyeza nitashika vazi, na nikishika vazi la Yesu mimi ninaamini kabisa nitapokea uzima. Kwa hiyo unaanza kuona imani yake ilijengeka kwamba nikishika vazi la Yesu Kristo, yani sihitaji aniwekee mkono, mimi nitapokea uzima. Siku moja mtu mmoja akawa anapita hapa, ilikuwa ibada ya Jumapili, anasema akawa anapita huko barabarani, lakini alipofika mazingira haya ya kanisa akaona kama kuna nguvu fulani, akajipa moyo akasema, yeye ni mtu wa Katoro, alikuwa anaenda kwa ndugu yake, alikuwa anasumbuliwa na kichwa kwa muda mrefu sana, kama kuna watu mnakumbuka. Yeye anasema nikiingia humu kuna kitu nitapokea. Alipoingia na kukaa, anasema ghafla kichwa kiliacha kugonga, lakini ni kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua muda mrefu. Kwa nini? Imani yake. Manake alipoamini, nikiingia humu ndani nikakaa, naamini kabisa sitotoka kama nilivyo. Na huyu mtu alisimama akashuhudia akasema, nimeshangaa nguvu ya ajabu, nimeingia mahali hapa, nilikuwa na tatizo la muda mrefu, lakini ghafla nimeweza kupokea nini? Uzima. Kwa hiyo imani ya mtu inapokuwa ina uwezo wa kutengeneza nini? Muujiza wa mtu wa kuweza kupona kwa haraka zaidi. Haleluya. Lakini maandiko yanasema pia Yakobo hiyo sura ya 5 kuanzia mstari wa ngapi? Mstari wa 6, mstari wa 5, sura ya 5 kuanzia mstari hapa, mstari hapa Yakobo sura ya 5. Biblia inasema hivi. Haleluya. Haleluya. Inasema hivi, mstari sura ya 5 mstari wa 14 na kuendelea. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waitwe wazee wa kanisa na wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kwa unaanza kuona kwamba mtu akiwa mgonjwa waitwe wazee wa kanisa, hata kama sio mchungaji, manake waende wakaombe. Biblia inasema kwamba atiwe mafuta. Bwana pesa sana. Haleluya. Bwana pesa sana. Yako mafuta ambayo yanavunja nila, yanavunja vifungo ndani ya mtu. Lakini pia waombe kwa imani, hata kama akiwa na dhambi yule mtu atasamehewa na kupona. Bwana pesa sana. Waombe kwa imani.
Haleluya. Unajua kuna matokeo kati ya anayeomba na anayeombewa. Manake anayeomba ana imani, na wewe unayeombewa ukawa na imani, ni rahisi sana kutoka na huo nini muujiza wa kuweza kupona kwa haraka. Bwana pesa sana. Lakini pia anasema 16, ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo unaanza kuona kuna kuungama, lakini kuna kuomba kwa bidii. Leo hii kuna watu wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali, lakini hata ile bidii ya kumwomba Mungu haipo, imani haipo. Lakini unapokuwa na bidii pasipo kukoma, amini. Angalia mwanamke huyu miaka 12, lakini bado alisimama na kuzidi kumwomba nani? Mungu wake. Haleluya, haleluya. Angalia 17 hapa inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, alikuwa na imani, akasema mvua isinyeshe kwenye hii nchi miaka 3 na nusu. Mvua kweli haikuweza kunyesha, lakini baadaye aliomba mvua ikaweza kunyesha. Ukiwa na imani unaweza ukayaamuru mambo yasiwe na yakawa, lakini pia ukiwa na imani unaweza ukaamuru jambo liwe na likawa. Imani inakupa kile unachokitaka. Kwa hiyo wewe unayeumwa na magonjwa mbalimbali yanayokusumbua, ikuze imani yako, mwendee Mungu kwa imani yako. Maandiko yenye ahadi tele mbele za Bwana, na uhakika kabisa utatoka kwenye tatizo ulilo nalo. Anza kutamka wewe ni mzima na amini tena. Kataa kuitwa mgonjwa, kataa kujiona wewe ni mgonjwa. Amini kwamba wewe ni mzima katika jina la nani? La Yesu Kristo. Kwa hiyo asubuhi hii tutaomba kwa dakika kadhaa, tutaongeza tena na dakika mbele huko, tutamaliza saa 1 na dakika 15. Tukijumlisha na hizi zilizoko hapa, nafikiri tutakuwa tumeomba kwenye dakika kama 25 hivi. Kwa hiyo twende tumwambie Bwana akuze imani yako. Lakini sasa inawezekana unaumwa, inawezekana kuna ndugu anayeumwa, lakini pia twende tukaombe kwa ajili ya ndugu zetu walioko Bukoba huko, ambapo ugonjwa huu umeingia ambao unasemekana ni ugonjwa hatari. Watu wanatokwa na damu kwenye miili yao, na tayari jana watu 5 wamekufa kati ya watu 7 ambao wamekamatwa na huo ugonjwa. Maana tumwambie Bwana, anaonekana ni ugonjwa wa kuambukiza. Tumwambie Bwana, ingilia kati, ugonjwa huu unyamaze kimya, usiendelee nini kutapakaa. Wewe na mimi tumewekwa mahali hapa na tuombee. Na inawezekana Mungu pia aruhusu tujifunze habari hizi za magonjwa, maanake pia hata kwenye hili lililosimama ile madhabahu, kama ndiyo mikono ya wanadamu ambao wanapandikiza matatizo, kwamba sasa tuachie tatizo Tanzania liingie tena, alafu waibuke na matibabu. Hebu tusimame tukamwambie Bwana, hiyo madhabahu iliyoinuka, chochote kilichoachiliwa huko kwa wenzetu kikome. Bukoba na Geita iko jirani sana. Twende tumwambie Bwana wakati huu sasa, mbele za Bwana pale ulipo, na hata wewe ambaye utakuwa unatazama huko uliko, twende tukaombe kwa imani sote kwa pamoja. Tunamwamini Mungu wetu kwenye kila kitu, hata kwenye yale ambayo yanaendelea kule Bukoba. Twende tumwambie Bwana, kwa sababu Wizara ya Afya imeshatangaza. Mganga mkuu wa serikali ametangaza jana. Haleluya. Na watu 5 hawako tena duniani, lakini pia hata wale ambao walikuwa wanawauguza wamewekwa chini ya uangalizi. Kwa tumwambie Bwana asimamishe haya mambo. Haleluya. Uzima ama uhai ni kitu cha msingi sana. Sema, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, usiyeshindwa na chochote. Baba, asubuhi ya leo tuko mahali hapa, wanao Bwana, tunakuja mbele zako, tunaungama dhambi zetu.
Zote, e Bwana, kwa kila matendo yoyote yanayofanyika ya uovu katika nchi hii ya Tanzania ambayo mbele zako Bwana ni machukizo. Tunasimama leo kanisa, e Bwana, tunakusihi Mfalme mwenye uwezo na mamlaka, wewe ndiye uliye mkuu mwenye uwezo wote. Baba, umesema tusamehe wadeni wetu, tusamehe waliotukosea, ili na wewe Baba utusamehe. Leo e Bwana, tunaachilia, tunasamehe, tunasamehe Bwana. Na sisi Bwana tunakuja mbele zako tukukusihi Bwana, kama ambavyo asubuhi ya leo hapa tumesimama kwa ajili ya taifa, tumesimama kuomba Bwana utusamehe, samehe nchi yetu Baba. Baba, ponya nchi, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine. Baba tusamehe, samehe nchi yetu, samehe Bwana, ponya nchi yetu, ponya Bwana Yesu, ponya Bwana Yesu. Hatuna mwingine ila wewe peke yako, ndiye tumaini letu, ndiye tunayekutegemea Baba. Tunakusihi asubuhi ya leo, tunakusihi Mfalme, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, tunakusihi Mfalme uwezaye, utendaye, tunakusihi Mfalme Baba, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo, onekana, onekana Bwana, tunakusihi kwa ajili ya taifa letu, tunakusihi Mungu wa haki, maana imeandikwa Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ee Bwana Yesu, sisi tumenyenyekea, sisi ni watu wako, tumekuja mahali hapa kwa ajili ya nchi yetu, tumekuja mahali hapa kwa ajili ya ndugu zetu, tumekuja mahali hapa kwa ajili ya afya zetu. Baba, Baba tusamehe. Baba samehe nchi. Baba samehe viongozi. Baba samehe koo zetu. Baba samehe familia zetu. Baba samehe. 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 Ponya nchi yetu, ponya nchi yetu, ponya nchi yetu, ponya nchi yetu, ponya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Hebu twende sasa uko mahali ambapo ugonjwa umeibuka, mgonjwa huo ambao umeua tayari watu watano, watu wanatoka na damu sehemu zao za miili yao. Twende mbele za Bwana. Kila madhabahu inahusika, kila mapepo hayo yaliyoibuka hayo, rika pasika, twende tuiombee Bukoba. Endelea kuomba sasa pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasimama Bwana kinyume na kila chochote ambacho Baba kimetokea. Ugonjwa huo Bwana ambao hujafahamika ni ugonjwa gani, kwa ajili ya Bukoba e Bwana. Baba, tunaenda mkoa wa Kagera Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wako ndugu zetu wanaoishi huko Bwana, sisi ni taifa moja e Bwana. Baba, tunakusihi kwa neema yako Baba, tunakusihi kwa ukuu wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu yoyote, kila madhabahu yoyote, kila mapandikizo yoyote ya ugonjwa huo, ya ugonjwa huo, ugonjwa huo ambao umelipuka, ugonjwa huo ambao umeua watu Baba, tunasimama asubuhi ya leo, tunasimama asubuhi ya leo, tunatuma moto wa Roho Mtakatifu, tuma moto wa Roho Mtakatifu, tuma moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu, natuma moto wa Roho Mtakatifu, natuma moto wa Roho Mtakatifu, natuma moto kwenye mkoa huo wa Kagera. Tuma moto Bwana, tuma moto Bwana, moto wa Roho Mtakatifu, uwe virus wote, uwe virus wote, uangamize chanzo cha tatizo. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Magonjwa hayo, magonjwa hayo yaliyoibuka hayo yamekwisha ua katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia moto, Achilia moto, ombea, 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 komesha mlipuko wa magonjwa huo, komesha mlipuko wa virus hao, wa magonjwa hao walioibuka hao, kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia moto, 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 rakapasika, rindabasika, rikapasika, na achilia moto. Baba, sisi ni watu wako, sisi ni taifa lako, ni kanisa lako. Tunaomba Bwana kwa ajili ya mkoa wa Kagera, tunaomba Bwana kwa ajili ya ndugu zetu, tunakomesha magonjwa hayo yasienee kwenye nchi Bwana. Komesha mahali hapo, komesha Bwana, kausha, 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 rakapasika, rikapasika, randabasika, ponya. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, rikapasika. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ugonjwa huu ukitapakaa, maanake unaweza ukazuia watu wasikusanyike, watu wasifanye ibada. Mweleze Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nchi inaweza ikafungwa, watu wasisafiri, watu wasiingiliane, biashara zisifanyike, uchumi unaweza ukasimama. Mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, kila roho hizo, kila roho hizo, vunja, vunja, rakapasika. Mwambie Bwana, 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 tunakomesha, tunazuia, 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 tunazuia roho ya magonjwa hiyo, roho ya magonjwa hiyo iliyolipuka, tunazuia. Omba, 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 omba kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa ajili ya Yesu Kristo. Tunaangamiza, tunaangamiza magonjwa hayo, magonjwa hayo, angamiza. Rikapasika, randabasika, omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rindamamarabosika, rikapasika, randabasika. Omba, mwambie Bwana, mwambie Bwana, sisi ni taifa lako, ni watu wako Bwana, ni watu wako. Tumeitwa Bwana, tumeitwa Bwana kwa jina lako Baba, tunakusihi Baba, tunakusihi. Rikapasika, randabasika, Baba tunakusihi. Ugonjwa huo ni kama homa, ugonjwa huo ambao Bwana watu wanatokwa na damu kwenye miili yao, Baba tunasimama kinyume, tunasimama kinyume, tunaangamiza, tunaangamiza kwa jina la Yesu Kristo, tunaangamiza. Tumesimama kama kanisa Bwana, tumesimama, tunakusihi kwa neema yako, tunakusihi kwa ukuu wako, tunakusihi Bwana majeshi, Bwana majeshi, Bwana majeshi, Bwana majeshi, kila madhabahu, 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 kila madhabahu ya tatizo, kila madhabahu ya ugonjwa, angamiza, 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 washa moto, washa moto, washa moto, rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rikapasika. Masika, rikabasika, randabasika, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, moto kila mahali, achilia moto, achilia moto, achilia moto, moto kila mahali, achilia moto, achilia moto, mwambie Bwana, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, achilia moto, achilia moto, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana. Omba, omba. Ugonjwa huu ni wa kuambukiza. Tuko jirani, Kagera iko ndani ya nchi ya Tanzania. Ugonjwa huu unaweza ukaenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Magari yanasafiri, watu tunaingiliana. Beba tatizo, libebe tatizo, Kana kwamba liko kwako, libebe, liombee, omba kabisa, omba kabisa, msii Bwana. Watu tayari wamekufa, watu watano, mwili wa mtu unatoka damu. Hebu angalia ni aina gani ya tatizo. Maanake ndani ya mwili kwenye vinyweleo damu inatoka. Msii Bwana, biashara zinaweza zikafungwa, mashule yanaweza zikafungwa. Mwambie Bwana majeshi kwamba ingilia kati. Tuma moto wa Roho Mtakatifu, tuma moto wa Roho Mtakatifu, tuma moto wa Roho Mtakatifu. Kila aina vimelea, kila aina vimelea, kila aina virus hao, tuma moto Bwana, tuma moto Bwana. Tumesimama kama kanisa, tumesimama Bwana, tunakusihi, tunaomba, tunakusihi, tunakuomba, tunakusihi, tunaachilia moto, tunaachilia moto, achilia moto, achilia moto kwa Yesu Kristo, achilia, omba, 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 omba. Rikapasika, randabasika, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, magonjwa hayo yale ya kutengenezwa kisayansi, tunamwamuru Bwana wa majeshi, malaika wa vita, malaika wa vita, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, mipaka hiyo, mipaka ya nchi, mipaka ya nchi, mkoa wa Kagera huo, kila mikoa ya Tanzania tunaamuru moto Bwana, tuma moto Bwana kwenye mikoa yote ya Tanzania, wilaya zote, achilia moto, moto Roho Mtakatifu unaangamiza kila magonjwa hayo, kila virusi wa magonjwa, kila virusi hao, achilia moto, achilia moto kwa walioko hospitalini, waliolazwa hao na huo ugonjwa huo uliolipuka. Baba, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, imeandikwa, ikiwa watu wangu wataomba ribosaka, ikiwa watu wangu watanyenyekea. Omba kama kanisa, tunaomba kwa ajili ya nchi yetu. Tunakataa tena nchi kuwa chini, tunakataa tena nchi kufungiwa, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo uchumi kusimama wa nchi. Omba, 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 omba hilo janga la mlipuko wa magonjwa hayo tunakomesha, tunazuia kwa jina la Yesu Kristo. Zuia, omba, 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 rika pa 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 randabasika rekapasika, omba, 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 omba mwana wa Mungu, omba. Maanake kama ni magari yametoka yameingia Kagera, kama ni magari yametoka Kagera yameenda Dar es Salaam, yameenda Morogoro, yameenda kila mahali. Manake ni mkono wa Bwana unatakiwa uhusike. Manake kama ni ugonjwa wa kuambukiza inawezekana tayari umekwenda kila mahali, lakini kanisa tunapoomba mahali hapa na tuna imani, tunaamuru Bwana kila mkoa, mahali popote, malaika Bwana, roho ya Bwana, achilia moto Bwana, achilia moto Bwana. Tunakausha kila mahali, kausha, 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 kausha ugonjwa huo, ugonjwa huo, ugonjwa huo, ugonjwa huo, kwa jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Kataa kwako, kataa kwa nchi, kataa kwa nchi, kataa kwa nchi, kataa kwa nchi, nchi za jirani, nchi za jirani, tunakataa kila mapandikizi hayo ya magonjwa hayo yawe ya kisayansi. Tunasimama leo, tunasimama leo, tunasimama leo, tunasimama leo kama kanisa, tunasimama leo, tunaomba, tunaomba, angamiza, angamiza mlipuko wa magonjwa, angamiza, kataa, kataa madhabahu hizo za mashetani, madhabahu hizo, viwanda vya magonjwa hivyo vinavyoachiliwa magonjwa hivyo kwenye nchi, tunakataa, tunaachilia moto, tunaachilia moto, achilia moto viwanda vya kichawi vinavyotengeneza magonjwa, tuma moto hivyo kwenye viwanda vya kichawi, tuma moto hivyo viwanda vya kichawi vinavyotengeneza matatizo, magonjwa, achilia moto, achilia moto, achilia moto kwenye viwanda hivyo vya kichawi, viwanda hivyo vya kishirikina, Viwanda hivyo vya kipepo, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Rakapapapapapa abasika rikapasika, achilia moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, kuachia Yesu Kristo, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tunaachilia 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 moto, rakapasika randabasika, achilia moto, achilia moto, achilia moto, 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 achilia moto, achilia moto, achilia moto, rakapasaka rindabasika rikapasika, achilia moto Bwana, achilia moto Bwana, achilia moto Bwana, kila mahali, achilia moto, achilia moto, mapepo hayo yanayotenda kazi, mapepo hayo yanayotenda kazi, mapepo hayo ya uharibifu, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunakausha kila chemchemo, kila chemchemo za magonjwa hayo yaliyotokea Kagera, hayo yaliyotokea Kagera hayo, achilia moto, achilia moto ndani yako, achilia moto. Hakuna virusi yoyote ile, hakuna magonjwa ya kuambukiza yatakayoingia kwenye familia yako. Achilia moto, achilia moto, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu unaokausha kila chanzo cha tatizo, kila chemchemo ya tatizo. Achilia moto huo, achilia moto kila mahali, moto, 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 rakapasaka randabasika rikapasika randabasika rindabosika randabasika ribosaka randabasika, achilia moto, tunaachilia moto, moto Bwana huo, moto Bwana huo, tunakomboa, tunakomboa nchi yetu ya Tanzania na magonjwa hayo ya mlipuko hayo, tunakataa magonjwa hayo kuenea, tunakataa kwenda kwenye mikoa mingine, tunakataa kwenda kwenye wilaya nyingine. Kataa, kataa, rakabasika randabasika, kataa, shambulia chanzo cha tatizo, shambulia, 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 rikapasika randabasika Oseka, rekapasika, randabasika. Tuma damu ya mwana kondoo, tuma damu ya mwana kondoo, tuma damu ya mwana kondoo kwa walio wagonjwa hao, waliolazwa hao, miongoni mwa wale watu saba waliolazwa hao, walioko hospitalini, tuma damu ya mwana kondoo iwaponye hao, iwaponye hao, iagize damu hiyo, iende damu hiyo, damu ya mwana kondoo hiyo, iagize damu hiyo, iende damu ya mwana kondoo, iagize damu hiyo, rakapasika, randabasika, hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya mwana kondoo, iende damu ya mwana kondoo, iende damu ya mwana kondoo, iamuru damu hiyo, iende damu hiyo, rakapasika, rindabosika, rindamamarabosika, rakapasika, randabasika. Tunaamuru kwa neema Bwana, tunaamuru kwa neema Bwana, iamuru damu hiyo, damu iliyobeba uhai, damu imebeba uhai, damu ya mwana kondoo, iamuru damu hiyo, damu ya Yesu Kristo imebeba uhai, imebeba uzima, iamuru damu hiyo, rikapasika. Tunaamuru damu hiyo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo iliyobeba uhai, iliyobeba uhai, iliyobeba uhai, iliyobeba uhai, iliyobeba uhai, inayokomesha tatizo lote, inayokomesha tatizo lote. Rekapasika, randabasika, rekapasika Basika, rindabosika. Tunaituma mpaka kijiji hicho ambapo ugonjwa huo umeanzia, ambapo ugonjwa huo umebainika. Tunatuma damu mwana kondoo, tunatuma damu mwana kondoo, rakapasika, rindabasika. Tuma damu hiyo, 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 tuma damu hiyo. Tunaondoa tatizo, tunaondoa tatizo. Tuma damu ya mwana kondoo, itume damu hiyo, itume damu hiyo, tuma damu hiyo, amuru damu hiyo, damu ya mwana kondoo hiyo. Tamka kwa habari ya mkoa, tamka kwa habari ya mikoa ya Tanzania, tamka kwa habari ya wilaya zake, tamka kwa habari ya watu wake, tamka kwa habari ya wananchi wake. Amuru damu hiyo, amuru damu hiyo, damu hiyo, na moto Bwana utembee ukiangamiza kila virus, kila virus, kila mlipuko wa magonjwa huo uliotokea. Baba tunakusihi kwa neema yako, Baba tunakusihi kwa ukuu wako, Baba tunakusihi. Rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika. Mwambie Bwana wa majeshi, mwambie Bwana wa majeshi, omba, Omba, msi Bwana, msi Bwana, msi Bwana, msi Bwana, omba, omba, rakapasaka, randabasika, rekapasika. Kanisa omba, omboleza mbele za Bwana, mwambie Bwana samehe, mwambie Bwana samehe, mwambie Bwana futa, ondoa Bwana, ondoa Bwana, tuponye Bwana, ponya nchi Bwana, ponya Bwana, ponya Bwana, okoa Bwana, okoa Bwana. Bwana, okoa Bwana, zuia roho ya mauti, zuia roho ya mauti, zuia roho ya mauti, zuia roho ya mauti, rakapasika, zuia, zuia, zuia roho hiyo, roho hiyo kwa nchi, magonjwa hayo ya mlipuko kwa nchi, zuia, zuia, rakapasika, randabasika, rekapasika, zuia, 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 ribosika, randabasika, tunazuia, tunazuia roho ya mauti, zuia kwa nchi, zuia, zuia, zuia roho ya vifo, zuia, zuia, zuia kwa nchi yetu, zuia, zuia, kataa, kataa, rikapasika, tunakataa shetani na majeshi yako, shetani na viwanda vyako vya kuzalisha magonjwa, kuzalisha matatizo, tunakataa, tunakataa, tunaangamiza, angamiza, tunaangamiza madhabahu yako, utendaji kazi wako, kataa, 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 rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, kataa, omba, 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 rakapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rindabasika, omba, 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 ribusaka, randabasika, rikapasika, randabasika, omba, omba, mwambie Bwana majeshi, mwambie Bwana majeshi, mwambie Bwana majeshi, mwambie Bwana majeshi, tunakusihi kwa neema yako, tunakusihi kwa ukuu wako, tunakusihi kwa neema yako, tunakusihi Bwana, tunakusihi Bwana, tunakusihi Bwana, rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, rakapasika, randabasika, rindabosika, omba, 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 piga chanzo za tatizo, shambulia kila madhabahu ya tatizo, shambulia kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana kwa ajili ya mkoa, tunaomba Bwana kwa ajili ya mkoa wa Kagera, mikoa yote, wilaya zote, nchi yetu ya Tanzania. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo. Yesu tunakusihi katika jina la Yesu Kristo. Rikapasika, randabasika, rikapasika. Omba, omba. Mama, tunakushukuru. Anza kumshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante. Tumeomba bila shaka, tumeamini katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana, ongeza makofi na vigelegele tena na tena, tena na tena. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki. Sasa.